Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji katika chaneli yetu ya kila siku inahusiana na tiba katika Qur'ani, hadithi za Mtume na majina matukufu ya Mwenyezi Mungu katika kututatulia matatizo yetu. Karibu sana ndugu mpenzi, kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button iliyoandikwa subscribe ili usubscribe channel yetu ili upate kupata video mbalimbali nzuri ambazo zitakufundisha tiba inayotokana na Qur'ani, hadithi pamoja na majina Mwenyezi Mungu matukufu pamoja na tiba za kisheria. Karibu sana, karibu sana. Ni mimi ustaz wako Ustaz Nasoro, ama unaweza ukaniita Ustaz Mengi. Karibu sana, karibu sana. Leo tunakwenda kutazama maradhi ya moyo, lakini leo tunaangalia katika kipande cha kukosa usingizi. Mtu anaumwa maradhi ya moyo yanamuuma mpaka anakosa kulala, yaani anakosa usingizi. Lakini mtu huyo moyo wake unamuuma kila saa. Akienda hospitali anaambiwa ana mapresha, ana matatizo mengine, lakini wakati mwingine utakuta presha imekuwa ni juu zaidi kuliko kawaida. Hii yote wakati mwingine ni kweli inatokana na matatizo ya kawaida, lakini wakati mwingine inakuwa ni majini ya kichawi ama ni majini ya kishirikina ambao watu wanayatuma kwenye miili yetu, na mwishowe tunakuja kusikia tuna matatizo ya ajabu. Sasa leo nimeona tushare na wewe na kile ambacho kidogo Mungu ambacho alichonijalia mimi, ingawa mimi sina elimu kubwa kama hawa wanazuoni wakubwa, lakini kile ambacho Mungu amenijalia naomba nishare na wewe ili tupate kutatua matatizo yetu. Lakini nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, na kuomba click hiyo button iliyoandikwa subscribe, click button ya kengele ili upate notification mara tu ninapotuma video zangu. Leo tunaangalia mtu ambaye anaumwa sana moyo mpaka anakosa usingizi. Hapa kuna vitu viwili. Kuna kuumwa moyo, moyo unamuuma sana, na kuna kukosa usingizi unaosababishwa na kuumwa na moyo. Kukosa usingizi kupo kwa aina tofauti. Kuna mtu anakosa usingizi kwa maradhi mengine yasiyokuwa ya moyo, lakini pia kuna mtu anakosa usingizi kwa sababu ya moyo. Sasa leo najaribu kuelezea tu kwamba somo letu la leo litagusa moyo unauma sana mpaka mtu inampelekea anakosa usingizi, anatakiwa afanye kitu gani? Kwanza kabisa ukishakwenda hospitali, kama ulishakwenda hospitali umepimwa na umekutwa presha yako ya kawaida, una tatizo lolote, lakini hali hiyo kwako haiishi. Hii inaonyesha kabisa kwamba hayo yatakuwa ni majini ambayo yanakusumbua katika moyo wako. Sasa basi, tumefundishwa dua tofauti tofauti, hizi ambazo mimi nakufundisha na zingine ambazo sijakufundisha bado, lakini endelea kunifuatilia utajifunza. Lakini leo nakufundisha vitu muhimu sana hapa. Kama una dalili hizo ama una hali hiyo ya kutokulala, unakosa usingizi, moyo unauma sana, ujisikii vizuri, basi naomba ufuatilie video hii na unisikilize kwa makini. Tunaanza. Ukiona unalala usiku na haupati usingizi, achilia mbali kuwa unaumwa moyo ama hauumwi. Tuanze kuliangalia swala la kukosa usingizi. Kwa mfano, umeona umelala usiku lakini usingizi wako ni wa mang'amu mang'amu, kwa maana usingizi wako ni wa shida. Hii ni watu wengi inatutokea. Utakuta mtu analala, anachelewa kulala, wakati mwingine lakini usingizi pia hapati, wakati mwingine anawahi kulala lakini pia usingizi hapati, anakuwa anapata shida sana. Sasa ili uondokane na tatizo hili la kukosa usingizi, katika Qur'ani Unatakiwa kuna haya uisome mara nyingi sana. Aya hii ni haya maarufu sana. Aya hii inajulikana na watu wengi sana, lakini wengi wetu hatuijui kazi yake. Sasa leo naomba tujifunze juu ya kazi ya aya hii, na inasaidia sana. Ina kazi nyingi, lakini leo nataka nikufundishe katika kazi ya kukufanya wewe usikose usingizi. Aya hiyo ni ipi basi? Ni haya moja maarufu sana. Aya hiyo ni ile aya ambayo inatuamrisha, inatuambia kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nadhani haya mnaielewa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ndio aya ambayo Mwenyezi Mungu na malaika wake hawa wanamswalia mtume. Hii ni ibada kubwa sana, ibada ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya, anamswalia mtume katika aya hii. Sasa hapa tunaambiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Utaisoma aya hii mara ambazo wewe unaziweza, lakini kwa ushauri wangu mimi sikulazimishi, unatakiwa usome aya hii kwa witri. Sio shufa, witri. Kwa mfano mara moja, mara tatu, mara tano, mara saba. Lakini hapa leo nakufundisha uisome mara 99. Kwa nini nakwambia uisome aya hii mara 99? Nakwambia uisome aya hii mara 99 kwa sababu maalum, kwa sababu 99 ina siri kubwa sana, ina siri kubwa sana. Ndio maana majina ya Mwenyezi Mungu yako 99. Kwa hiyo kuna password na kuna siri kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu anaijua ya 99. Sasa nakuomba, ukiona upati usingizi, haijalishi unaumwa maradhi gani, ila usingizi wako wewe unakuwa mang'amu mang'amu, basi soma hii mara 99. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Utasoma hiyo mara 99. Basi ukishasoma hii mara 99, soma mfululizo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukimaliza siku 7, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana hata hujamaliza hizo siku utajikuta unapata usingizi mzuri na usiokuwa na shida. Sasa nakuja kukuelimisha juu ya haya hii katika masuala mazima ya mgonjwa wetu ambaye anasumbuliwa na moyo wenye kuuma. Mtu ambaye moyo wake unauma, mara nyingi usingizi wake unakuwa ni wa mang'amu mang'amu, anapata tabu sana. Sasa basi, nataka nikuelekeze jinsi gani atafanya, ama wewe unataka umfanyie ndugu yako ama jirani yako ama mkeo au mumeo, basi utamfanyia hivi ifuatavyo. Cha kwanza kabisa, utachukua maji yako. Kisha chukua maji yako masafi kabisa, utayaweka katika glasi yako. Ukishachukua yale maji, ukishaweka katika glasi yako, glasi safi kabisa, utatia udhu wako, utageukia kibla, utamweka mgonjwa pembeni, kisha wewe utachukua yale maji na kuanza kuyasomea Alam Nashraha. Utasomea yale maji ya Alam Nashraha kwa idadi ya witri. Kwa mfano, unaweza ukasoma Alam Nashraha 1 au Alam Nashraha 3 ama 5, 7, lakini mimi nakushauri soma Alam Nashraha 99. Alafu hizo Alam Nashraha zipulizie katika maji kwa mgonjwa wako huyo ambaye moyo unamuuma, zipulizie katika maji Alam Nashraha hizo. Ukimaliza kuzipulizia hizo Alam Nashraha 99 katika maji, utakuja Utampa yale maji mgonjwa anywe, utampa mgonjwa anywe maji hayo, na baada ya kunywa maji hayo utamsomea jina la Mwenyezi Mungu Almajidu. Utamsomea jina la Mwenyezi Mungu Almajidu, ama utasema ya Majidu, ya Majidu, ya Majidu. Utaisoma mara 99. Utaisoma jina hilo la Mwenyezi Mungu kwa witiri. Unaweza kusoma kwa 1, 3, 5, 7, lakini mimi nakushauri soma mara 99 kwa sababu kuna siri kubwa. Basi hapa ukishamaliza kumpa hayo maji ya moyo unaouma, ukasoma Alam Nashraha hizo 99, alafu utaenda utasoma jina la Mwenyezi Mungu Al-Majid, na pale utamwita Mwenyezi Mungu ya Majid, ya Majid, ya Majid. Akili yako itakuwa imeelekea kwa Allah na kila kitu chako kielekezwe kwa Mwenyezi Mungu. Ya Majidu utaita mara 99. Ukimaliza kusoma ya Majidu mara 99, tayari utakuwa umekamilisha jambo letu hilo la kumsomea huyo mgonjwa. Wakati unaita ya Majid, unaweza kawa umemshika kichwani, sio mbaya, unaita ya Majid kwa lengo la kumsomea huyo mgonjwa wako. Baada ya hapo sasa, ushasoma Alam Nashraha hizo 99 kwenye maji ukampa kanywa, ukasoma jina la Mwenyezi Mungu ya Majid, ukishamaliza mara 99, kisha utasoma sasa ile sura ambayo, ile aya ambayo nimekufundisha mwanzo, nimekwambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ile ambayo ina mtu anakosa usingizi anaitumia pia. Kwa hiyo unaitumia hapa pia, kwa maana utasoma Alam Nashraha, utasoma ya Majidu, halafu mwisho utasoma hiyo haya ambayo ya kumfanya mtu asikose usingizi, kwa sababu huyu anaumwa moyo. Kwa kazi ya Alam Nashraha itakuwa imetibu moyo unayeuma, lakini pia baada ya moyo ule kutibiwa unaouma, moyo unatakiwa utulie, na mwenye kutuliza moyo au mwenye kuupa nguvu moyo ni Mwenyezi Mungu mwenye jina lake ya Majidu. Kwa hiyo ukisoma ya Majidu, maana yake unaupa nguvu moyo. Kwa hiyo moyo wako, moyo wa ule mgonjwa unakuwa una nguvu baada ya kuutibia maumivu kwa kutumia Alam Nashrah mara 99, alafu unakuja kuupa nguvu kwa kutumia ya Majidu mara 99, alafu unakuja sasa kumsomea dua ambayo yule mgonjwa wetu apate usingizi mzuri, alale vizuri, unamsomea ile aya inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Hii utaisoma kwa witri, lakini mimi ushauri wangu soma mara 99 kwa sababu kuna siri kubwa sana unaposoma mara 99. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni ustaz wako, najulikana kwa jina la Ustaz Nasoro, ama unaweza kuniita Ustaz Mengi. Tunajulishana, tunapeana elimu kwa huu uchache ambao Mungu ametujalia kiasi hiki, basi ni bora tuelimishane hivyo hivyo. Pale ambapo nimekosea, basi tusameheane inshallah na tuelekezane, kwani mjuzi ni Mwenyezi Mungu. Na nadhani umenielewa vizuri. Utaanza Alam Nashrah 99, utakuja ya Majidu mara 99, kisha utasoma ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mpaka mwisho mara 99. Alam Nashrah nimekwambia kwa ajili ya moyo unaouma. Ukisoma mara 99 kwenye maji ukampa mtu anakunywa, moyo wake utapoa. Lakini baada ya kupoa, unahitaji moyo huo uupe nguvu. Utasoma jina la Mwenyezi Mungu ambalo linatia nguvu, ya Majidu, ya Majidu, Almajidu, utamuita ya Majidu mara 999, kisha utasoma aya hiyo 99. Mara 99 nayo, na Majidu utasoma 99 pamoja na Alam Nashraha 99, kisha utasoma aya inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi mara 99. Ukimaliza hapo, utakuwa zoezi letu umelimaliza. Kwa uwezo wa Allah, mgonjwa wetu atakuwa amepona. Sasa kuna kitu ambacho mara nyingi sisi tunakikosea, hususani watu ambao tunaomba dua ama tunawaombea watu ama sisi tunaomba dua. Kwanza kabisa, kabla hujafanya dua lako, yani kabla hujafanya chochote katika dua, unatakiwa ama tunatakiwa sote kwa ujumla, unamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu sisi ni wenye kukosea na tunakosea kweli kweli, tunamkosea sana Mola wetu. Kwa hiyo tunamtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kuleta istighfari. Kabla hujaanza dua, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa kuleta istighfari 100. Unataka msamaha mara 100 Mwenyezi Mungu, kisha unamtaja Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Unamtaja Mwenyezi Mungu mara 100 hapo. Kisha hapo tunamtaja Mtume, inna Allaha malaikatahu, unamswalia sasa, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim mara 100. Kisha sasa ndo tunakuja kwenye dua yetu sasa yoyote ile. Kwa hiyo ukishafanya hivi, maana yake haipokelewi dua ya mtu isipokuwa na swala ya Mtume. Huwezi ukasoma dua bila kumswalia Mtume, hiyo dua itakuwa haipokelewi. Kwa lazima tumtake Mungu msamaha, tumtaje Mungu kwa kumnyenyekea, alafu tumswalie Mtume, kisha tumwambie shida zetu kwa kusoma hiyo dua ambayo na maelekezo yake. Inakuwa ni bora zaidi ukishafanya hivi, kumtaka msamaha Mungu, ukamtaja Mwenyezi Mungu la ilaha illallah, kisha ukamswalia Mtume mara 100, zote mara 100 100, kisha ukasoma dua yako. Lakini ni vyema pia baada ya kumaliza dua ukafanya hivyo hivyo, alafu ukatia fataha, ukaomba dua kawaida na kumaliza. Kwa hiyo hii itasaidia kwa 100%, kwani Mwenyezi Mungu hana shida, sisi ndio wenye shida. Hivyo tunapaswa tumuombe Mola wetu na tuonyeshe kwamba kweli tuna shida. Naomba ndugu mpenzi msikilizaji, tusome wote kwa pamoja dua hii, na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzitumia dua hizi ili zituondoshe kwenye matatizo na zituondoshe kwenye majanga makubwa, zituondoshe kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatusibu sisi kama wanadamu. Unajua wanadamu tuna matatizo mengi, kwa hiyo tutumie dua hii. Ndugu mpenzi msikilizaji, nimekuelekeza kwamba dua hii ni dua ambayo utamsomea mtu ambaye ana matatizo ya presha, matatizo nini, basi msomee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukafuata utaratibu huu nilokupa, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hii ni hatua ya kwanza kwa yule anayeumwa moyo. Hatua ya pili kwa mtu anayekosa usingizi tu, haumwi moyo wala nini. Kwa mtu ambaye ana matatizo ya kukosa usingizi na ana shida ya moyo wala nini, utamsomea ile aya tu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Utaisoma hii mara 99, kisha utampulizia ama utaisoma katika maji utapulizia, kisha utamwambia apakae yule ambaye anakosa usingizi. Ama kama anaweza mwenyewe kusoma, ni yeye mwenyewe tu ataisoma mara 99 kwa witiri, au mara 41 au mara 7 kwa witiri. Akishasoma basi tatia nia zake, Mwenyezi Mungu amjalie apate kupata usingizi mzuri, alale salama, asitishwe na wachawi pamoja na viumbe vingine. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri ndugu mpenzi msikilizaji, na umenipata nini na maanisha. Karibu sana, ni mimi ustaz wako unaitwa Ustaz Nasoro ama Ustaz Mengi, unaweza ukanipata. Nambari yangu ya simu kama una ushauri, una jambo lolote, ni 0712 17 69 10. Hii unaipata kwenye WhatsApp na kawaida. 0712 17 69 10. Hii unaipata kwa WhatsApp na kawaida. Kama una swali niulize, ikiwa na uwezo nalo nitakujibu, sina uwezo nalo nitawauliza wajuzi zaidi yangu, watanipa majibu then nitakurejea. Na kama una jambo lingine lolote Basi nitafute humo kwenye WhatsApp ama kawaida. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, pale tulipokuwa na mapungufu Mwenyezi Mungu atusamehe, pale tulipokuwa tumefanya vizuri Mwenyezi Mungu atuzidishe ufahamu insha Allah. Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa sana.